Imekuwa ni tofauti sana kwa mtu ambaye anaonekana kushindwa na kujitapa, lakini kwa bondia ambaye amejichukulia umaarufu mkubwa sana hapa nchini Tanzania akifahamika kwa jina la Mandonga, kwake yeye imekuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo watu walitarajia kwamba mtu anapopigwa ama anaposhindwa pambano basi anatarajia kuwa mnyonge, lakini Mandonga ndo kwanza kabla na baada ya mapambano huwa na kauli yake, anakwambia ukimpiga ameshinda na hata akishinda ni kama ameshinda tu, kwa hiyo hakuna tofauti. Hivi sasa ni kama neema inazidi kumfuata hivi, na hii ni baada tu ya waziri wa masuala ya kilimo hapa Tanzania Hussein Bashe yeye kumpa mwaliko wa kukutana naye katika jimbo lake huko Nzega, Tabora. Hii inafuatia na maelezo ambayo ametoa Hussein Bashe, waziri huyu, kuandika katika ukurasa wake wa kijamii akisema, baada ya Mike Tyson kustaafu ndondi duniani, kwa kweli sikuwahi kufuatilia tena ngumi, lakini kwa kweli mara baada ya Kamanda Mandonga, ila huyu jamaa apewe heshima ya kurudisha hali na mjadala wa mchezo huu. Nitamkaribisha Nzega apate maji ya kashishi. Mara baada tu ya kuwa ameposti maelezo hayo, Mandonga mwenyewe naye akawa ameamua kujibu sasa ile posti kwa kiongozi huyo, waziri huyo, akisema kwamba hakika nitakuja Nzega suni nipate maji ya kashishi kabla damu haijapoa. Hapo zamani nakumbuka mchezo huu ulikuwa kidogo umepwaya kama alivyosema waziri, na watu wengi kweli waliacha kufuatilia mchezo huu wa ngumi baada ya watu waliokuwa wanajulikana wakipiga ngumi vizuri kustaafu, lakini Mandonga kaliamsha kikweli. Yani sasa hivi ukizungumzia mchezo wa ngumi umekuwa ni mchezo fulani hivi maarufu sana na unapewa promotion nyingi sana, na wadau ama mashabiki wamekuwa ni wengi sana, hata ambao hawakuwahi kufuatilia mchezo hapo nyuma kwa wapambanaji wengine huko awali, basi wameweza kufuatilia mchezo huu na kuwafahamu watu wengine na hata ambao ni wamekuja hivi karibuni. Basi Mandonga naye apewe heshima yake kwa kiwango fulani, maana kauchangamsha mchezo kikweli, anapiga mpunga kila kukicha kwenye indoors nyingi tofauti tofauti. Karim Mandonga kutokana na ubabe wake ule wa maneno mengi, ama watu wanavyosema wengine kwamba ni comedian, basi komedi zake zinamfanyia kitu kikubwa sana katika maisha yake hapa duniani. La kwa leo tulitaka kukujuza hilo, basi endelea kukaa na sisi. Hii ni EMP Digital, don't forget to subscribe kama bado huja subscribe.